Langu linaitwa Kutana na Pumziko ndani ya Kristo Yesu. Kwanza tunavyosema pumziko, ili neno limekuwa likitumika vibaya kwa sababu wengi hufikiri wanaopumzika ni wale wanaokufa. Ndio maana ni ngumu sana kumtakia pumziko anayeishi. Imekuwa ni kitu tunachokitumia kwa marehemu, na kinatumika vibaya sana kwa sababu wanasema marehemu amepumzika kutoka kwenye taabu zake. Lakini nataka nikwambie, mpaka hapo ulipo katika Kristo Yesu hauziishi taabu. Kwa hiyo siku nikiondoka siwezi kutakiwa salamu kwamba sasa ndo nikapumzike kwa sababu nilikuwa taabuni. Nataka nikwambie, maisha ya pumziko sio maisha ya wafu. Huwezi ukawa haupo katika Kristo alafu tena ukafa ukatakiwa salamu, ukapewa salamu za kupumzika. Kama ulikuwa uishi pumziko hapa, hakuna mahali pa kupumzikia. Hata ukifa hakuna mahali pa kupumzika. Yesu alienda msalabani. Ukisoma haraka haraka unaweza ukaona kilichofanyika msalabani kilikuwa ni kitu rahisi. Lakini kazi yote ya msalaba ilikuwa imelenga kuleta pumziko kwenye maisha ya watu wake. Nataka nikwambie, nje ya kazi ya msalaba haiwezekani kupata pumziko kwa njia yoyote. Ile kazi ya msalaba ndiyo chanzo cha kitu kinachoitwa pumziko. Kwa sababu katika ile kazi hakuna kitu ambacho hakukifanya ili wewe upokee pumziko. Oh God. Mimi nilikuwa naangalia mtu apigwe msumari. Apigwe msumari ndani ya mkono, apigwe msumari alafu akiwa hai, apigwe msumari ndani ya mkono, alafu na ndani ya mkono yote miwili, alafu yote iwe imeenea, alafu ikusanye miguu iwekwe hivi, alafu utundikwe msumari, alafu uingie msumari mguu wa mbele na wa nyuma, alafu yule mtu bado anaishi, alafu amening'inia msalabani. Hawakuchoka kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo lazima ikamilike ili pumziko lije. Kwa kilichofanyika, akawekewa taji, taji la miiba. God, sio taji la mfalme, taji la miiba. Yaani alipowekewa, waliweka ile miiba ilikuwa inachoma ili damu imwagike. Oh God.
Na kipengele cha kuwekwa taji ya miiba kilikuwa ni kwa makusudi ya kudhihirisha kwamba hao watakuwa itwa kwa jina la Bwana watatumika katika upya wa akili. My Lord. Lakini haikutosha. Oh God, kwamba alichomwa mikono, akachomwa miguu, vyote vina maana. Hakuna kitu kilifanyika hakina maana. Wakamchoma ubavuni. Walipomchoma ubavuni, haikutoka tu damu, ilitoka damu na maji. Oh God, thank you Jesus. Hiyo yote ilifanyika kwa kusudi la kuleta kipimo kikamilifu cha pumziko kwenye maisha ya wana walioitwa kwa jina la Bwana. Oh God Jehovah. Nataka tunapoenda huu msimu wa Pasaka, unahitaji kubobea kwenye kusoma vitabu vya Injili hasa huku mwishoni, ili uelewe kazi iliyofanyika na maisha unayoyaishi wewe. My Lord. Ukielewa ile kazi pale, mimi nataka nikwambie mwana wa Mungu, utaliishi pumziko lako. Utaliishi pumziko lako. Sasa anaongea kwenye Kolosai kwa sababu naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana asifiwe. Kwa ile kazi ya msalaba ilikuwa na makusudi ya kuleta uhamisho. Sema uhamisho. Sema kwa sauti, uhamisho. Alituokoa katika nguvu za giza. Alafu akatuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza, kutoka kwenye madhabahu za ulimwengu, kutoka kwenye urithi mbaya, kutoka kwenye madhabahu za desturi, mila, ukabila na kila hali ya kuzaliwa, ya kulelewa, ya kukuzwa. Anapozungumza, azungumzi kitendo kitakachofanyika. Anazungumza kitendo ameshakifanya. God, turudi kwenye mstari. Naye alituokoa katika nguvu za giza zote. Katika nguvu za giza zote. Falme, mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wachawi, waganga, washirikina, wanajimu, wapiga bao, wasoma ramli, wasoma nyota na kadhalika. Alituokoa. Kama umeokolewa, umeokolewa. God, ina maana umetolewa. Na anapotafsiri, nifuate kwa makini. Anapotafsiri anasema akatuhamisha, akatuhamisha. Ni kitendo kimefanyika. Akatuhamisha, akatuhamisha na kutuingiza. My Lord, na kutuingiza. Kwa hiyo akatutoa kule ambako tusingeweza kupata pumziko hata tungekuwa na mamilioni. Tusingeweza kupata pumziko hata kama tungekuwa na majina mazuri. Tusingeweza kupata pumziko hata kama wangetuita wakatusifia. Tulikuwa hatuna namna ya kupata pumziko, lakini yeye, oh God, aliyetupenda upeo akatuokoa kutoka katika hizo nguvu. Oh Jehova, akatuhamisha kutoka katika hizo nguvu, akatuingiza, akatuingiza katika ufalme wa mwana, katika utawala wa neno lake, wa mwana wake. Oh, piga makofi kwa Yesu. Kwa Chochote cha giza kinachokukalia hakina haki kisheria. Chochote kinachokuhukumu hakina haki kisheria. Chochote kinachokutesa hakina haki sheria. Usiku wa leo kazi ilishafanyika kwamba tayari uliokolewa, tayari ulihamishwa, tayari umeingizwa. Hivyo yeye anayewekeza vitu vyake usiku wa leo, hivyo vitu ni haramu na lazima viharibike katika jina la Yesu. Kwa hiyo alifanya kazi. Alilipa gharama. God aliteseka, aliaibika, lakini alikuwa anaifanya hiyo kazi kwa ajili ya pumziko langu. Pumziko langu halikuja bure, aliingia gharama. Alikubali aliyekuwa Mungu ajifanye kama mtumwa ili mimi nipate pumziko. Na kwa nini nisiishi pumziko ikiwa aligharamika? Usiku wa leo ninadai pumziko langu katika jina la Yesu. Naomba unielewe, kama hauna pumziko hatarudi msalabani tena. Alichokifanya kimetosheleza, kimetosheleza ukamilifu wote wa wewe kuliishi pumziko. Usiku wa leo unachohitaji ni kuchukua pumziko lako, sio kwamba Yesu arudi msalabani. Chukua pumziko lako, dai pumziko lako, liite pumziko lako, litake pumziko lako. Unaishi wapi? Alishakutoa kwenye nini? Mizimu. Alishakutoa kwenye nini? Maagano. Alishakutoa kwenye nini? Kwenye laana. Alishakutoa kwenye nini? Kwenye hukumu. Alishakutoa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye makaburi ya ukoo. Alishakutoa kwenye nini? Kwenye matambiko. Alishakutoa kwenye nini? Alishakutoa kila mahali. Kwenye giza amekutoa. Giza alikuhusu, sio maisha yako. Oh Lord Jehovah, mpigie Roho Mtakatifu makofi. Namuona mwana wa pumziko. Namuona mwana wa pumziko. Nasema namuona mwana wa pumziko. Yeye aliyepewa neema kuliishi pumziko. Anasema sasa alikuokoa katika nguvu za giza, akakuhamisha, akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Uko kwenye himaya tofauti. Uko kwenye himaya tofauti. Unamuita Baba Abba Father. Ndiye Mungu akusaidiaye. God. Yeye ndiye Mungu anayeshughulika sana na mambo yako, anakuwazia yaliyo mema. Ndiye yeye. Sasa uko ndani ya kumbato lake, hauko chini ya himaya ya mateso wala vifungo wala uharibifu wala maonezi wala mauti. Oh Jehova, namuona mtu mmoja anaelewa. Namuona mtu mmoja anaelewa. Haijalishi nini kinaendelea kwenye maisha yako, lakini usiku wa leo nataka utambue kwamba uliokolewa, pili ukahamishwa, tatu sasa unaishi ndani ya pendo lake. Oh Jehova, nasema sijui na kitu gani kinaendelea, lakini usiku wa leo lazima idhihirike kwamba uliokolewa katika nguvu za giza na ukahamishwa sasa, na sasa umeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na muona anayeamini akipiga kelele kwa Bwana. Tukisoma maandiko, tufungue pamoja kwenye kitabu cha ya Efeso, Efeso 2:6. Naomba tuwe hapo wote. Sitaongea sana.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Nataka usome tena, rudia.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Sasa hapa ndo kuna ajenda ya somo langu.
Kwamba tukisema pumziko ni uwezo wa kuketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Bible inasema akatufufua, tulikuwa wafu. Ukisoma Efeso 2 mstari wa kwanza na wa 5. Hebu soma hapo.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Mstari wa 5.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Kwa hiyo anasema alitufufua pamoja naye. It means tulikuwa tumekufa. Naomba unielewe. Ukimwona mtu anapumua, amaanishi anaishi. Mbele za Mungu kuwa na pumzi hakutoshi. Unaweza ukawa unapumua, lakini Mungu anaona umekufa. Kwa sababu ili uishi machoni pa Mungu, ili uishi lazima kuwe kumeingia kitu ndani yako kinaitwa uzima. Kama kuna pumzi tu, bado umevaa gauni, unatembea barabarani, unakula chipsi miogo, unakula chipsi mayai, My God. Lakini mbingu inamuona aliyekufa. Ndio maana anatumia hili neno kwamba mkafufuliwa. It means kila ambaye hajaokoka ni mfu anayetembea. Bwana asifiwe. Kwa ile kuokoka. Ndio maana watu wa Mungu unatakiwa usifu. Usifu kwa sababu Mungu amekupa maisha. Kwa kuwa tusingefanya chochote ili tuishi. Lakini sasa anafanya kitu cha ajabu. Anapokuokoa hakukarabati. Wokovu sio mfumo wa kukarabatiwa, kwamba Mungu hajaribu kutupiga rangi. Anasema hana rangi ya blue labda, au hana rangi ya kijani, au labda hana rangi ya purple. No. Mungu anapotuokoa anatuzaa mara ya pili. My God. Na katika madhabahu yake tulikuwa tunaonekana hatuishi, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuizaa roho yetu mara ya pili, tunaonekana sasa tunaishi, kwa sababu ule uzima unaingia ndani yetu. Kuna neno moja nalipenda sana, hebu tulisome hilo kwenye Kolosai 3:4. Kolosai 3:4.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Anasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu. Kristo ndiye uhai wetu. Ina maana kama Kristo hajafunuliwa ndani yetu, sisi tumekufa.
Kristo ndiye Roho Mtakatifu, ni mafuta, Mesaya, Atakapofunuliwa ndani yetu, huyo Kristo ndiye aliye uhai. Na huo uhai ukiingia, mapepo yaliyokutawala yanakaa chini ya nyayo zako. My God. Magonjwa yanakuogopa. Oh, uharibifu unakuogopa. My Lord. Madhabahu zinakuogopa. Maovu yanakuogopa. Dhambi inakuogopa. Jehova, mpigie Bwana makofi na sifa. Kwa anasema akatufufua pamoja na Kristo. Mwambie jirani yako, nilivyokuwa mfu hata nilikuwa sijui nilikuwaje. Nashindwa kuelezea. Kwa sababu mtu ukiwa mfu hata ukivaa ni bure. Hata ukifanya nini ni bure. Kwa sababu mbingu hazikuhesabu, ni mfu, you are a dead person. Mpaka uzima uingie. Ndio maana ni jambo la msingi kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa sababu unapomleta mtu kwa Yesu, umemtoa mautini, unamleta uzimani. Yaani yule mtu umemuokoa na mauti ya milele, umemuokoa na giza la milele, umemuokoa kwenye mgandamizo wa utumwa wa mashetani yote. Yaani kila shetani akimuona sasa anamuogopa, lakini walikuwa wanamtawala. Ndio maana wokovu ndio muujiza namba 1. Haleluya. Ndio kitu pekee ukitumika mbingu inafanya sherehe. Ndio kitu pekee. Hakuna mahali mlemavu akitembea wanasema mbingu inafanya sherehe. No. Mbingu inakaa kimya. Lakini mtu akiokoka mbingu inafanya sherehe, kwa sababu ajenda ya Mungu ni watu. Naongea na watakatifu. Kwa hiyo tumesoma ile andiko, anasema akatufufua pamoja na Kristo. Sasa anasema akatuketisha. Oh, haleluya. Akatuketisha pamoja naye. Akatuketisha pamoja naye. Unapoketishwa hapa, unaanza kuiona rest. Unaanza kuiona rest. Njoo Lisa. Sasa huyu ni Kristo kaa. Huyu ni Kristo. Ameshatufufua. Kwa hiyo akitufufua hatuachi tuhangaike. Zoezi la pili analolifanya ni kutuketisha pamoja naye. Njoo mtumishi wa Mungu neno. Sasa huyu ni Kristo. Sasa huyu ndo amefufuliwa. Sasa anaketishwa pamoja naye. Kaa sawa sawa, rudi nyuma mtumishi wa Bwana. Unaketishwa pamoja naye. Alipo ndipo ulipo. Alivyo navyo ndivyo ulivyo navyo. Utukufu wake ndio utukufu wako. Maadui zake ndio maadui zako. Akili zake ndio akili zako. Uvuvio wake. Oh, hebu angalia umeketishwa naye. Hapa Kristo atakuwa anafanya nini? Atakuwa anafanya nini? Ni adui gani apenye hapa? Ni lango gani liweze kupata nafasi hapa? God. Sasa hapa ndio rest inapoanza. Ndio rest inapoanza. Hallelujah. Hiki ndicho kilichopo, ndio package yako. Na hiki ndicho kinachotokea watu wa Mungu, na waona watu walioketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Mashetani akiangalia yanatetemeka. Oh. Madhabahu zikiangalia zinakimbia. Maovu yakiangalia yanatikisika. Oh God, maana umeketishwa mahali penye nuru ya ajabu isiyoingiwa na uharibifu. My Lord Jehovah. Oh. Anasema hema yangu haitaingiwa na uharibifu. Hema yangu haitaingiwa na uharibifu. My God, kuna namna Anakutambulisha kwamba wewe sasa maadamu umeketishwa pamoja naye, ina maana asili za mbingu zinaanza kuwa asili zako. God, tabia za mbingu zinaanza kuwa tabia zako. Oh God, Jehovah. Sikiliza, kwa kuwa nimeketishwa naye hapa, sina tegemeo lingine. Sina tegemeo lingine. Sasa hapa kinachotokea kinakuwa ni kama shina la mzabibu na tawi. Ndicho kinachotokea hapa. Yaani kama shina la mzabibu, tawi lilivyokaa kwenye shina, ndivyo tumeketishwa pamoja naye. Ila utukufu unaonekana huku. Matunda huwa hayakai kwenye mizizi, matunda hukaa kwenye matawi. Kwa hiyo watu wataanza kuona kwamba umeketishwa naye kwa kuona yale matunda yanayozaliwa. Naongea na watakatifu. Namuona mtu anaishi. Nasema namuona mtu anayeishi. Acha kulialia. Acha kukata tamaa. Nataka ujione, tena ujione. Oh, usikimbie huku na huku. Usitafute manabii. Unatakiwa utambue umeketishwa. Hiki ni kikuu zaidi ya kutangatanga kwenye sauti za manabii. Unataka ukanyage mafuta ya nini? Kwa nini ukanyage mafuta? Kwa nini unywe mafuta? Kwa nini ule keki? Kwa nini? Kwa nini? Muujiza wa kwanza ndio huu hapa. Umeshatokea, umeketishwa pamoja naye. Oh Jehova, alivyo ndivyo ulivyo. Oh, heshima zake ndio heshima zako. Oh, hapa unatawala, hapa unatiisha, hapa unaweza, hapa wewe ni baraka. Hapa, oh Jehova, piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Watu wanashangaa, una smile, una smile Januari, April, una smile. Kumbe umeketishwa. Na ile swala kuketishwa, huyu ni neno. Huyu ni neno. Naongea vizuri. Nasema huyu ni neno. Oh. Usije ukatafuta kuketi kwenye katikati ya kiumbe unachokitafuta ukiimagine. Nataka ukae uketishwe katika neno. Uketishwe katika neno, sio usimame. Uketishwe katika neno, sio utembee. Uketishwe katika neno, sio ukimbie. Uketishwe mpaka na wewe unakuwa neno. Oh, piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Na waona walioitwa dhaifu wanaitwa wenye nguvu. Na waona waliokataliwa wanakubalika. Na waona waliosemekana ni mikia wamekuwa vichwa kwa jina la Yesu. Na waona walioitwa wana mabalaa sasa wana kibali. Na waona waliokuwa hawawezi sasa wanaweza. Na waona waliokuwa hawana sifa sasa wana sifa. Na waona waliokuwa hawana kitu sasa wana kila kitu. Nisikie kelele kwa Roho Mtakatifu. Jatarabagataya daraba reda basatayamo rianda robo zeketaya bara yazekenene robo satayaba. Anza kumwadhimisha, anza kumwadhimisha katika hali ile umeketishwa. Anza kujiona, anza kujiona. Yetarabadakatoya hezeketaria manana yopegetariogoro andario mozeketa oria masata yaba. Sijaona watu wanaomwadhimisha, sijaona watu wanaomuinua, huku ukipiga makofi, huku ukishangilia, ukipiga miluzi, huku ukirukaruka, huku ukifanya kila kitu. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Reda baragatayama yezeketarabadataya yendi amazeterebosama Yazeketerio bozenama. Andaria mazeketayaba. Oria mazeketa. Jiachilie, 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 jiachilie. Ni msimu wa pumziko, ni msimu wa pumziko. Haliko mbali. Hauhitaji fedha ili upate pumziko. Hautaki kuwa na Nigeria ili upate pumziko. Hautaki kuwa na nabii ili upate pumziko. Umeungwa, umeungwa ndani ya pumziko. Magonjwa yanakuachia, magonjwa yanakuachia, sikitiko inaondoka, mizigo inaondoka, laana zinaondoka, mikosi inaondoka. Hey, yakatayaba yedebozatayamana riandorobobozekete jodia baraka tayama iadorobozeketayama rendoria mazeketa. Ni wakati wa pumziko, ni wakati wa pumziko. Bwana ameamuru pumziko, Bwana ameamuru pumziko, Bwana ameamuru pumziko, Bwana ameamuru pumziko, Bwana ameamuru pumziko. Leo nakutoa kwenye mipaka yako, leo nakutoa kwenye gereza, nakutoa, nakutoa, nakutoa. Leo nakutoa kwa jina la Yesu, nakutoa kwenye kamba, kamba za mauti, kamba za sikitiko, nakutoa leo, nakutoa leo. Rebo jataramana, rebo ziataya, yezeketarama.